Okay. Waligani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo, ukiwa na tufuatilia kwa kupitia simu ama TV, popote pale ulipo, iwe ni hapa Bongo, Kenya, Uganda, Rwanda, kwa ndugu zetu Rwandese. Safi kabisa. Nashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia na wote ambao mnaendelea kutuunga mkono na comment na wote ambao mmejiunga nasi kwa kusubscribe. Asante sana, mnazidi kututia nguvu. Hewani kipindi ni Meza ya Saikolojia, na leo tukiwa tunaenda kuangalia kitu kingine ambacho kinafahamika kama depression ama sonona kwa Kiswahili. Bila shaka neno depression tumelisikia sana. Sina uhakika sana kama wote tunalifahamu vizuri, lakini bila shaka mmesha kusikia yule mtu yupo kwenye depression, ana depression, ana shida ya kisaikolojia ambayo inaitwa depression. Je, depression ni nini? Depression kwa Kiswahili tunasema sonona. Depression neno la Kiingereza ambalo lenyewe linamaanisha ile hali ya mkato wa tamaa, ile hali ya kukata tamaa ya kuishi, hali ya kujiona mtu duni, hali ya kujidunisha, yani kujidogosha. Hali hiyo inaletwa na tukio baya ambalo lilishawahi kutokea au limetokea katika maisha yako, jambo ambalo limekuumiza sana, jambo ambalo limekufanya uwaze sana. Kwa mfano, labda umepata msiba wa wazazi wako, baba na mama yako, na msiba huu umetokea ghafla kwa ajali. Mara nyingi huwa tunashuhudia kwenye vyombo vya habari, unasikia baba na mama, baba na ndugu walikuwa wakisafiri kwenda mikoani, kwenda nyumbani kwao, njiani unapata ajali, unakuta baba familia nzima inakufa, anabaki mtoto mmoja, labda na huyo mtoto pengine kuwepo katika safari au alikuwepo kwenye safari. Unajua mambo ya Mungu ni mengi, anapona. Au matukio mabaya ambayo tushawahi kufanyiwa ya unyanyasaji, kusalitiwa, kuachwa, kupewa talaka. Mwanamke unapewa talaka, unaachika, kumfumania mke au mume. Matukio ya kufeli masomo, kila unapojitahidi kusoma, unafanya mitihani ya taifa, unafeli, unafeli, unafanya kazi upati kile unachokitafuta, au kufukuzwa kazi. Wakati mwingine kuumwa hata magonjwa ya kudumu, unakuta unaugua magonjwa, unajua kabisa gonjwa hili halina dawa, halina tiba. Ukimwi kwa mfano, unajua kabisa nishapata ukimwi hapa sasa mimi siponi. Kwa hiyo sasa mtu anakuwa katika mawazo na yale mawazo yanamchosha, yanamkalia. Unajua depression ni development of stress. Yani stress, msongo wa mawazo unapozidi kuandamana na kuongezeka na kuwa mwingi, basi unakuwa ni kama moto unauongezea petroli, unaongezea mafuta ya taa. Sasa watu wengi wanajitumbukiza kwenye sonona ama depression kidogo kidogo. Kama nilivyosema, kunakuwa kuna matukio fulani fulani yalishawahi kutokea kwenye maisha yako ambayo yanakufikirisha sana, ambayo yanakufanya yani wewe uone kwamba sasa maisha haya hayana maana tena, ni bora kufa kuliko kuishi. Mtu anayesumbuliwa na sonona ama depression anakuwa mwenye kiwango kidogo sana cha kujiamini na muda wote anajifikiria vibaya, kana kwamba mtu mjinga, mtu duni, aliyeshindwa katika maisha. Hali hiyo inamfanya mtu ashindwe kuona uzuri wa maisha na umuhimu wa kuendelea kuishi na kufurahia maisha. Sasa depression inakuwaga na dalili nyingi nyingi, nitazitaja kwa haraka tu hapa, baadaye tutaziona kiundani. Kwa mfano, mtu mwenye depression anakuwa anakosa utulivu, anaogopa, anakuwa mtu wa kukasirika, anakuwa mtu mchovu ambaye anaishiwa tu nguvu.
Mtu anakuwa anakosa usingizi au anaamka mapema asubuhi na unakuta kuna chochote cha maana anachokifanya. Mara nyingi anapata maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, na wakati mwingine anakuwa na ile hali ya mkato wa tamaa ya kutaka kujiua. Unakuta ameshafanya attempting, ameshajaribu kujiua zaidi ya mara mbili, labda watu wanamuwahi, unakuta anataka kujinyonga, anajifunga kitanzi, watu wanawahi, wanakata kamba, au anakunywa sumu, watu wanawahi, wanampa maziwa, au hivyo. Au mara zote tu anakuwa anatafuta mazingira rafiki na wezeshi ambayo yatamwezesha yeye kujiua na kujimaliza na kutoweka katika dunia hii. Hiyo ndio depression. Asante kwa kunisikiliza. Naomba uendelee kufuatilia vipindi hivi ili mwisho wa siku tuje kufikia kwenye tiba ya depression. Usiishie njiani, usiishie tu kufuatilia kipindi hiki, utakosa uondo mzima wa vipindi vingine vinavyofuata. Just keep watching. Ciao.